Kwa majina najulikana kama Mama Shamsa, nafikiri wengi wenu mnanifahamu. Kabla sijaongea, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa ofisi ya County Commissioner na County Security yote, ma DCI, sijui NIS, wa infrastructure, ambapo bila usaidizi wao na bila kutembea pamoja, hii kazi ambayo tumeifanya ya kuhakikisha vijana wamerekebika, ya kuhakikisha mtu wa chini anasaidika, haingewezekana. Wamejitolea kwa hali na mali, kwa magari yao, kwa wakati wao, kuhakikisha Mombasa yetu iko salama. Mimi sitakuwa mwingi wa maneno leo, manake natakikana kuondoka na safiri. Mimi by saa 7 natakikana niwe niko airport, ndio maana naharakisha, poleni. Tutakwenda moja kwa moja kwa zawadi, manake nataka kuhakikisha zawadi zimewafikia wale wanaostahiki. Na mkipawa, mkifanya vizuri, tutakutana tena uwanja huno huno, nitawaongezea tena. Hilo ndio lengo, tunainua daraja moja mpaka nyingine. Kwa wale ambao wanafikiria hii ni dhihaka, hino si dhihaka. Sisi tulitaka kusaidia vikundi 200, lakini walio apply ni 2000. Lakini ndani walio apply huwa wanapeana majina ya vyama, watu wakipigiwa simu, "Una chama wewe chaitwa Shamsa?" Sema hata sikijui. Mombasa kuna ukora mwingine ambao hata hatueleweki. Lakini tuna vetting team ya kisawasawa, vetting team ya nguvu, vetting team iko mashinani ambayo inafuatilia mambo yote tunayoyafanya, kwa sababu lengo letu si kutoa pesa ipotee, lengo letu ni kutoa pesa jamii ienuke. Kama ulikuwa huna shilingi, uenuke, wewe unaweza kuipata ile shilingi na ile shilingi ipate kuzaa. Tumeelewana? MC, project director, uko wapi project manager? Nataka uanze kusoma majina, utaita mkubwa mmoja mmoja hapa, tukipeana zawadi, alafu wakubwa tutaongea mwisho. Mimi hili jina mama nimelibandika kusudi kwa kijana ambaye amepotea anahitaji mama. Mimi ni
Na hii award uliopewa na mfalme wa Qatar, hii award uliopewa wewe na huyu ni kutoka kwa mfalme wa Qatar,
manake vijana wanataka Pardon? Qatar, Abu Dhabi, ni ya familia Zayed.
Abu Dhabi, mfalme Sheikh Zayed.
Sheikh Zayed. Mfalme mwenyewe ndiye mwenye hiyo award. Mfalme mwenyewe ndiye mwenyewe. Mimi nilipelekwa mpaka kwa King. King kanipokea watu karibu 400 wamvaa kanzu na mahagan. Namwambia simjui kama King basi. Namwambia mimi wanipeleka wanaume wote wale, mwanamke peke yangu, kaa kuna wanawake sendi mimi. Akachukua simu akapiga, ukaja wanawake kama 30 wakaletwa. Namwambia sasa nitaingia. Huyo ndo chuka na King hapa. Mimi nasubiri King aje, kumbe yule nile naye King. Tuwapiga humble, down to earth. Akaja mtu mzima hapo. Naona. Baadaye ndo naambiwa huyo unakaa naye wewe ndo King, wasubiri King aje.
Ndo naanza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niko na Mama Shamsa. Mama Shamsa ni mmoja katika wale ambao wameweza kupewa award na King wa Abu Dhabi. Jambo ambalo mimi limenishangaza ni vile kuwa aliwahi kipindi kimoja katika nchi hiyo hiyo ya Abu Dhabi kupewa zawadi ya takriban shilingi milioni 60 na akazikataa, na akasema iwapo pesa kama hii hamutoniruhusu nisaidie jamii au niendelee kusaidia jamii, basi sina haja nazo. Ni jambo ambalo hata mimi limenishangaza. Basi labda nataka tu tuambie kwa leo uko katika hafla ya nini hapa?
Shukran. Kama mlivyoambiwa, najulikana kama Mama Shamsa. Mimi ni mama wa watoto ambao wanahitaji mama wa kuwaelekeza ndani ya maisha yao. Leo ni siku ya kuadhimisha kuoneana imani duniani, kusaidiana.
Bila kuangalia mipaka ya dini, mipaka ya kikabila, mipaka ya uko upande gani, uko chama gani. Ni ukimwona mwenzako ana shida uweze kumsaidia kwa kadiri ya uwezo wako. Na nafikiri dini zote zinasisitiza ya kuwa tuhurumiane. Mwenyezi Mungu ametuumba kwa ajili ya kuhurumiana na kusaidiana na kulekezana. Leo niko hapa kusaidia vikundi ambavyo vinahitaji msaada na wanahitaji kujikuza ili wapate mapato madogo madogo. Ni kweli nilishinda tuzo ya Human Fraternity ambayo ni kuendeleza imani duniani na peace building coexistence. Hino ni tuzo ambayo inatolewa na Sheikh Zayed ambaye ni mfalme wa Abu Dhabi, ni foundation yake mwenyewe. Huwa wanaangalia duniani ni nani mwenye kufanya kazi vizuri katika jamii ambayo inaleta impact na inasaidia bila kufikiria kesho atapata nini, na hizi pesa zimwezeshe kuendeleza shughuli zake. Shukran, na waomba tuhurumianeni, tuonieni imani, tusaidiane bila kuangalia mipaka.
Umeniambia kuwa hivi sasa uko na vikundi takriban 100 vya kina mama na zote hizo vikundi viko chini ya ulinzi wako, bimaana unazisaidia. Labda ikiwa kuna kikundi kingine, huenda mara nyingine nikapata baadhi ya vikundi pengine bado havijajiunga na vikundi hivi, labda wataweza vipi kujiunga na wenzao?
Shukran kwa swali hilo. Ni swali ambalo limekuwa likiulizwa sana. Mwaka jana nikipata award tulifungua link ambayo ilikuwa iko mtandaoni, kwa sababu sikutaka watu waje kibinafsi. Maana yake mtu akija kibinafsi itakuwa forms zinapokelewa kwa kujuana. Sasa forms tulikuwa tunazipokea through link, na lengo letu ilikuwa ni kuhamasisha vikundi 100 vya kina mama na vikundi 100 vya vijana. Lakini kwa sasa ninavyowaelezea, link tayari ina form 2000. Ujue kuna uhitaji mkubwa sana sana sana. Na kuanzia juzi link tumefunga kwa sababu vikundi ni vingi, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunataka kujaribu kusaidia wengi zaidi ya wale ambao nilikuwa nimekadiria, na link tutaifungua. Na jambo jingine, kuna wengine wamefungua link kwa misingi ya udugu. Unakuta ni famili moja imefungua kutaka kujisaidia wao wenyewe. Kuna wengine wamefungua tu ili wakipata mradi wagawanye, hata hawakutani, walisikia tu kuna grant zinatoka. Muelewe kuwa kuna voting team, vetting team, vikundi vinakuwa vetted, ni kweli vinakutana, vinakutana wapi, saa ngapi, minutes zake tutaziangalia, na ni lazima wawe registered kwa registration office, na lazima wajulikane na chief, kwa sababu tunapowapa miradi huwa tunafuatilia. Kama leo tuna takriban vikundi 10 ambavyo vimefanya vizuri tulivyowapa mwaka jana. Yani tumempa mradi wa kuku 100, ameongeza kuku wamekuwa 200, leo wanaongezewa mradi tena, kuzidi kuwatia moyo vikundi ambavyo havifanyi vizuri waweze kufanya vizuri zaidi. Naam, shukrani.
Na mradi huu ni mwachukua vikundi vya kina mama wa kaunti Mombasa peke yake ama Lamu, Malindi?
Kwa sasa tumeanza na Mombasa, lakini nilizungumza na mfalme, manake nilivyoitwa aliniambia nimepata habari kuwa wewe umekataa hizi pesa, unataka pesa kuziwekeza kwa jamii. Sasa naomba uniambie ni kitu gani unataka mimi nikufanyie kama mfalme wa nchi yangu. Mimi nikamwambia naomba kitu kimoja tu, nijengee technical school ambayo itasaidia Coast Region. Mtoto akimaliza standard 8 mzazi hana uwezo wa kumpeleka form 4, aweze kupelekwa kwa ile technical school aweze kufundishwa ufundi, aidha wa plumbing ama wa electrical ama wa masonry ama wa kushona tenti, wa kushona nguo, wa kuchopaka hina, wa makeup, wa ICT hii ya kompyuta. Na mfalme ameahidi kunijengea, na hata na watu washatumwa kuja kuzungumza na Ministry of Education kuhusiana na maswali hayo. Kwa hivyo hata Lamu watafaidika upande huo, Taita Taveta, manake itakuwa ni Technical University School ya kusaidia watoto wa Coast Province.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.